Ni kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kauli ya Jimmy?
Kilichotokea Jimmy Mafufu mchezaji mwenzetu akaja akajifunga. Nimekaa 16 years kwenye game, nimeshafanya hit song kubwa Afrika Mashariki. Shabiki ya watu athirika. Wakati huo Suma Mnazaleti ana show, wakati huo Marioo ana show, tunaishije sasa?
Yes bana, tuko na Suma Mnazaleti au vipi bwana? Mimi naitwa GADIZZO. Mambo vipi mzee wangu?
Eh bana, good mzee wangu.
Unyama?
Amani ya Bwana iko na mimi.
Au vipi bwana?
Yeah.
Eh bana, sasa hivi Suma amekuwa ni content creator, amekuwa ni mtu ambaye anasemea wasanii tofauti tofauti. Kwanza nini ambacho kimekufanya sasa hivi Suma uingie huku kwenye hii tasnia mpya hii ambayo watu wanaiona sasa hivi?
Miaka 16 kwenye game. Nimekaa 16 years kwenye game. Nimeshafanya hit song kubwa Afrika Mashariki. Kuna muda nilikaa kwenye chati kwa muda mrefu almost 2 years, 3 years. Miaka 16 inatosha. Kuna watu ndani ya hiyo miaka 16 hawapo tena kwenye game, hatujui wako wapi. Kuna watu walikuja baada ya sisi lakini pia hatujui wako wapi. Kuna wasanii wana miaka miwili mitatu walitoa nyimbo moja moja, hatujui wako wapi. Kwa hiyo miaka 16 inatosha. Nikaamua kuchagua engo nyingine, kufanya mziki kwa sababu ni majukumu yangu, lakini nifanye na vitu vingine, nifanye na vitu vingine. Si unanielewa eh? Nifanye na vitu vingine ili mambo yaendelee kwenda na tuendelee kuwepo kwenye entertainment. That's why tumeamua kuwa wasemaji wa entertainment, kuzungumzia mziki, lakini kuzungumzia matukio ya kwenye mziki, kusifia watu wanaofanya vizuri, kukosoa watu wanaokosea. Lengo kubwa ni kujenga industry yetu ya entertainment, mambo yaende mbele. Yeah.
Kwenye kukosoa hapo, Suma sasa hivi ameonekana kama anakosoa sana wasanii, hasa baada ya hili sakata la wasanii na mashabiki zao. Inaonekana kama mashabiki wameamua kuwatenga wasanii sasa. Lakini Suma inaonekana amekuwa upande wa mashabiki sana na sio wasanii. Lakini Suma pia ni msanii. Kwa nini?
Always shabiki ni mteja wa bidhaa ambayo anaiuza msanii. Sio unanielewa vizuri eh? Kitu ambacho wasanii wa Tanzania hatukupata nafasi ya kukikumbuka. Tunakijua, lakini kukumbuka na kuzingatia ni kujua kwamba sisi ni wapishi wa chakula na walaji wa chakula ni wananchi. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo wananchi wamesusa kula chakula chetu. Ina maana chakula kinachacha, chakula kinaharibika, chakula kinakuwa tena sio biashara. Sijui unanielewa vizuri? Kwa moja kwa moja hatutakiwi hawa watu kuwageuza kuwa maadui zetu tena. Tunachotakiwa kufanya kama sanaa, kama wasanii, kuwarudisha mashabiki, kuwarudisha wananchi kuwa tena mashabiki wetu. Wale kile chakula ambacho tulikuwa tunapika. Ndio maana unaona mimi niko 50-50. Niko upande wa wasanii na niko upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki wana hoja pia za msingi juu ya wasanii. Lakini pia wasanii nao pia wana hoja za msingi juu ya mashabiki. Kwa hiyo lazima tujue tuna balance vipi haya mambo, mwisho wa siku entertainment iendelee kuwepo, isije ikafa ili maisha yaendelee. Yeah.
Tumeona watu tofauti tofauti wakitoa matamko kuhusiana na wasanii na mashabiki, lakini Jimmy Mafufu ni mmoja kati ya watu ambao alitoka hadharani na akasema yeye hawezi kuomba msamaha mashabiki na haoni haja ya mashabiki, I mean wasanii kuomba msamaha mashabiki. Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na kauli ya Jimmy?
Jimmy Mafufu ni mchezaji wa timu ya wasanii. Tulikuwa tunashambuliwa na tukawa tunajitahidi kuokoa mashambulizi. Kilichotokea, Jimmy Mafufu mchezaji mwenzetu akaja akajifunga. Sio unaelewa? Wakati timu inapambana kuokoa, Jimmy Mafufu yeye akajifunga. Kwa hiyo kwa nini kajifunga? Umeona majibu ya wananchi, umeona comment za wananchi juu ya speech yake na vitu vingine, umeona mjadala ulioibuka. It means ameleta hoja tofauti na matakwa ya wananchi. Kawapandisha hasira mashabiki, kawapandisha hasira wananchi. Ina maana kapigilia msumari kwenye kidonda. Sio unanielewa vizuri? Kitu ambacho sio kizuri, hatuwezi kukubali kwa kweli, nisiwe muongo. Jimmy Mafufu ni kaka, Jimmy Mafufu ni mwana sanaa, mi pia ni mwana sanaa, lakini alichokifanya kupigilia msumari wa moto kwenye kidonda ni kuendelea kuongeza maumivu. Kusema kwamba msinunue sanaa zetu na sisi hatununui stuli zenu, hatutokula kwa mama ntilie. Kwa hiyo unawaambia watu watususe. Hatima itakuwa ni nini? Sanaa imebeba watu wengi. Sanaa imebeba, kuna vijana wapya wanatamani kutoka kuwa mastaa, kuanzia kwenye uigizaji, kuanzia kwenye bongo flavor. Kuna watu wanaishi, wanalea familia zao, wanalipa ada kupitia sanaa. Wewe unaposema baridi barafu, liwalo na liwe, it means unataka industry icollapse. Ikicollapse, nani anafaidika? Mashabiki ya watu waathirika. Wataathirika kwa kukosa mziki mzuri, lakini watamsikiliza Mzee Ngurumo Watasikiliza Msondo Ngoma, watasikiliza ngoma za kina Remmy Ongala, za kina Fally Ipupa, za kina Davido. Wakati huo Suma Mnazaleti ana show, wakati huo Marioo ana show. Tunaishije sasa? Yeah? Tunaishije? Kwa hiyo entertainment itakuwa tunaiua wenyewe na hatuwezi kukubali kuiona entertainment yetu inakufa. Hatuwezi.
Na pengine nini ambacho unadhani kifanyike sasa ili tuweze kurudi kwenye hali yetu ya kawaida, mzee wangu, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa so mambo hasa kwa wasanii?
Nini kifanyike ndo kama hivi. Nini kifanyike ndo kama hivi. Unaona Marioo anaenda kuachia project leo. Si unanielewa eh? Kuna watu wameanza kutoa project. Unanielewa vizuri eh? Marioo kasema hapana, katika A-list Jux ametoa na mimi natoa project mpya. Sio, unanielewa? Yote ni katika kuhakikisha mziki wetu unaendelea na watu wanaendelea kuenjoy mziki mzuri. Sio, unanielewa? Huwezi kuwabadilisha watu. Sasa hivi hakuna haja ya kuzungumzia hili swala tena. Huwezi kwenda kwa mashabiki kuwaambia tusikilizeni, huwezi kwenda kwa mashabiki kuwaambia samahani, huwezi kwenda chochote. Kinachotakiwa wasanii wafanye project ziendelee kutoka. Watu watakaposikia nafsi zao zimerudi nyuma, wako tayari kupokea mziki, watasikiliza mziki. Mimi nimependa anachokifanya Marioo kuwaambia watu nawapa mziki. Si unanielewa eh? Kwa sababu anapendwa na watu right now, acha watu wapewe mziki, wa enjoy mziki. Hivyo.
Niliona Majizo pia alikuja na press yake akazungumzia hili swala, lakini pia Sugu akawa amemjibu. Na wewe ni moja kati ya watu ambao niliona pia huu mjadala kama umeugusia hivi. Kwa upande wako, namna ambavyo Majizo alitoa speech yake lakini pia Sugu, unaweza ukatupa take gani kuhusiana na hiyo?
Majizo ni brother. Ni kaka mkubwa kwenye entertainment industry baada ya marehemu Ruge, nadhani amebaki yeye. Mzee Mengi hayupo. Alikuwa na malengo mazuri, hakuwa na malengo mabaya. Alikuja kwa ajili ya kutaka kuiokoa industry kama miongoni mwa wakubwa ambao wameitengeneza industry ya Tanzania, lakini mapokezi ya kile alichokizungumza watu hawakupenda, kwa hiyo ikaonekana kama kaleta mzozo, kaleta balaa. Alikuwa na hoja nzuri, lakini imekuja katika wakati ambao sio mwafaka. Hoja ya bosi Majizo imekuja katika wakati ambao watu hawataki kuisikia hiyo hoja. Matokeo yake watu wakaona kama Majizo amekuja kuchochea tena ugomvi, kuufanya ulipuke, lakini alikuwa na lengo zuri. Alikuwa na lengo zuri. Matokeo yake lengo limegeuzwa, limekuwa mushkeli kidogo. Lakini ilikuwa ni katika kupigania industry, kupigania entertainment iendelee kuwepo. Yeah.
Okay. Niliona pia andiko lako kwenye Instagram kwamba Marioo ni msanii bora wa mwaka huu kwa sasa hivi. Yani inaonekana kama ni kitu ambacho tayari umeshakipigia mstari kabisa Suma kwamba Marioo ni bora yani kwako wewe. Sasa sijajua kwa hoja ipi ambayo unaweza ukaitetea hapo kwamba msanii bora mwaka huu ni Marioo kutokana na namna ambavyo wewe mwenyewe uliandika.
Naposema Marioo ni msanii bora wa mwaka huu, ameanza kufanya vizuri mwaka jana sana. Mwaka huu ameongoza Spotify. Marioo ameongoza Apple Music Tanzania na Kenya kwa stream. Ameongoza Boomplay Male Artist, msanii bora wa kiume kwa stream Boomplay. Ameongoza Audiomack, ameongoza kwa stream za album Boomplay. Akitoka yeye inafuata Room Number 3 Power ya Mbosso. Sio, unanielewa eh? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa kigezo hicho tu it means Marioo ndo king wa Bongo Flava. Kwa kigezo hicho, kwa sababu hawa wengine pia wametoa nyimbo, tumeona nyimbo zao. Wasanii wengine pia wametoa nyimbo. Kwa nini Marioo aongoze kwa stream mbele yao? Ina maana yeye ni bora zaidi yao. For now king wa Bongo Flava ni Marioo, hatuwezi kulikataa hilo. Amefanya vizuri kwa mwaka huu na ndo msanii bora kwa mwaka huu.
Kuna andiko ambalo pia uliongezea pale ukasema asiendelee kuwaita wazee, akienda sehemu asiendelee kuita wazee. Amekuwa akimuita mzee Diamond Platnumz. Sasa wengi wakawa wanahoji kwa level ambayo sasa hivi Marioo amefika, ni kweli asiweze kumuita Diamond Platnumz mzee kutokana na Suma ambavyo anasema?
Mziki ni vita. Sio, unaelewa vizuri? Mziki ni vita na hii ni vita ya biashara. Hata uwe na rafiki yako vipi kwenye mziki, akiwa msanii mwenzako uko naye kwenye vita. Kwa nini? Bado mtakapoenda kwenye show atataka ashangiliwe yeye kuliko wewe. Sijui unanielewa vizuri? Mziki ni vita, tuko vitani. Tuko vitani. Wasanii tuko vitani. Ukimpa nafasi mwenzako ya kuwa mkubwa kukuzidi, it means unamtengenezea biashara yake yeye, ya kwako unaidogosha, unaifanya kuwa ndogo. Unapoifanya biashara yako kuwa ndogo, yule anakuwa, wewe unashuka. Kwa hiyo lazima usimame, uvimbe. Hakuna uzee hapa, kila mtu awe king, king, king. Mziki
Atatoboa sasa Marioo bila ushirikiano wa Mondi?
Marioo ndo mtu ambaye anapendwa sana Tanzania, atoboe kwa ushirikiano wa Mondi vipi? Mondi ndo ana download, ana stream nyimbo za Marioo. Diamond ndo ana stream nyimbo za Marioo. Si wana stream mashabiki bwana. Aya mapapa pa pe pe mtaani si mashabiki bwana.
Au vipi bwana? Unavimba, hakuna kumuita mtu mzee. Nimemwambia Marioo hakuna kumuita mtu mzee. Unataka kuwa mfalme wa Bongo Flava, kaza, tuondoke. Toa mangoma makali, mavideo makali, tuondoke.
Bana, neno la mwisho mwanangu.
Neno la mwisho, mashabiki endeleeni kusapoti mziki wa Bongo Flava, mashabiki endeleeni kusapoti wasanii. Yaliyotokea yalishatokea, hakuna atakayeweza kuyabadilisha. Kiukweli hatuwezi kubadilisha chochote. Sio wasanii, sio serikali, sio wananchi. Yalishatokea. Cha kumuomba Mungu ni mambo kama haya yasije kutokea tena. Hicho ndo cha kumuomba Mungu, mambo kama haya yasije kutokea tena. Wasanii wamepata somo. Wasanii tumepata somo kwamba kumbe mashabiki ndio mabosi zetu. So mimi naamini kuanzia mwaka 2026 wasanii watakuwa watu wa jamii. Nitataka Marioo nimuone hospitali Muhimbili anapeleka pale mashuka, anapeleka mikate, anapeleka juisi. Marioo toka hapa, kuna jambo hili, maliza maliza, tunafanya hivyo. Hivyo kabisa.
Bana, mimi nakushukuru sana mzee.
Na wewe pia.
Big time.
Hey, mizigo ya meli na ndege imefika. Sasa ni rahisi. Mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, India na Marekani inakufikia kwa muda mfupi sana. Safirisha na Simba wa Bahari. Ni salama, haraka na nafuu.